Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Idris Abeid, ni katibu wa BAKWATA mkoa wa Shinyanga. Walilahi alhamdu, tumetumia siku tatu katika mkoa wa Dar es Salaam. Siku ya kwanza ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 55 ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tangu 1968. Kwa kweli kwa hiyo siku tumeitumia kujionea sisi kwa macho na kwa vitendo yale ambayo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Mufti yamefanyika kwa kipindi cha miaka 55, na hatua iliyopiga ni hatua kubwa sana ambayo haiongeleki kwa sababu ni tofauti na taasisi zote zilizopo Tanzania. BAKWATA inaongoza kwa mazuri ambayo imeyafanya. Kwa kweli tunashukuru sana, na kwa mustakabali huo ni njia nzuri sana ya kuyaendea yajayo chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania kwenye baraza letu la Waislamu wa Tanzania. Lakini vile vile tumekuwa katika semina ya watendaji kwa siku mbili mfululizo, semina iliyosimamiwa na ofisi ya Mheshimiwa Katibu Mkuu ambaye ni kiongozi wetu mkuu. Alhamdulillah, tumejifunza kama makatibu na watendaji wote kiujumla tuliohudhuria. Kwanza tumeonyeshwa BAKWATA imehamia katika mifumo iliyo sahihi na ya haraka zaidi na inayohifadhika hivi sasa. Kwa hivyo kwa kujifunza huko basi tumepata kuona matumizi mbalimbali ya kimitandao, matumizi ya data kwa maana ya utumiaji wa taarifa zetu tunazozitoa katika mikoa yetu zinaingia moja kwa moja kwenye taarifa iliyopo kwenye mfumo, na hii ni hatua kubwa sana. Tunampongeza Mheshimiwa Katibu Mkuu, ambapo wallahi ndo tunaanza kuona mfumo huu. Mfumo huu umezoeleka ukitumika katika serikali mbalimbali, lakini wallahi BAKWATA inautumia mfumo huu hivi sasa, na sisi kwa kujifunza huko tunayabeba haya kwa 100%, tunayarejesha makwetu, lakini sio tu kuyarejesha makwetu, tunaanza rasmi kuyafanyia kazi kwa maana ya uharaka wa maendeleo ya baraza kidigitali zaidi, na Mwenyezi Mungu atujalie kwa hilo tuweze kulifanikisha, kwa sababu mafunzo yalikuwa yamesheheni uelewa, kila mmoja ametoka ameelewa. Mimi binafsi katika mkoa wangu wa Shinyanga, alhamdulillah, ninazo wilaya tatu, na kwa mfumo huu ambao nimeupata katika semina hizi siku mbili, ninaamini kabisa kwa yale ambayo nilikuwa nikitaraji tutayaweka katika utaratibu huu tuliotoka nao, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiandaa utaratibu huu tukijipanga katika mkoa wangu wa Shinyanga kuwa na utaratibu huu ambao unatumia mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo alhamdulillah, tunashukuru. Sisi nafikiria tunaahidi, aidha kama sio wa kwanza katika utekelezaji wa mfumo huu, Mwenyezi Mungu atutilie wepesi kwa mkoa wetu wa Shinyanga, inshallah tutakuwa wa kwanza kuhamishia taarifa zetu katika mfumo huu, na tunaomba iwe hivyo inshallah. Lakini vile vile baada ya mafunzo haya na hivi sasa ni mwisho wa mwaka huu. Mwisho wa mwaka huu ndipo ambapo tunataraji vikao vingi vya mwisho wa mwaka vinafanyika. Mkoa wetu wa Shinyanga insha Allah tunaandaa mkutano mkuu wa mkoa katika kipindi hiki ili tuweze kufanya mkutano mkuu wa mkoa kwa ajili ya majumuisho yote ya pamoja na kuandaa utaratibu wa mwakani, kwa maana ya mkutano mkuu wa mkoa baada ya kukaa inshallah. Kwa hivyo tumefarijika sana kupata mafunzo haya kupitia semina hii ambao tumekutana watendaji wote taifa zima Tanzania bara katika mikoa 26. Walilahi alhamdu, wenye viti, wahasibu, makatibu, wajumbe wa halmashauri kuu taifa na viongozi kiujumla wote wa makao makuu wakiwemo mashehe wa mikoa, makadhi wa mikoa, lakini na wakuu wetu wa makao makuu, Imekuwa ni faraja kubwa sana kwetu kwa kitendo hicho cha kuweza kukutanishwa kwa pamoja. Sasa hii inaweza kuwa ni zaidi hata ya ile mikutano yetu ya kawaida. Wallahi, mkutano huu umekutanisha viongozi wote, tumeonana pale, tumefarijika, tumebadilishana mawazo na tumejifunza kutokana na baadhi ya mikoa. Binafsi nimejifunza kwa sababu tumekutana na mikoa mbalimbali. Kwa mfano hapa ninaye kaka yangu kutoka mkoa wa Kilimanjaro, brother yangu brother Lema. Kwa hiyo tumebadilishana mawazo tangia asubuhi hadi sasa. Kama unavyojua kwamba watu wanapokutana sehemu moja, watu wa aina mbalimbali, basi kuna jambo utatoka nalo ukiwa ni mtu mwelewa na ukiwa mtu mwenye tabia ya kujifunza. Kwa hiyo utatoka na kitu kwa ule mkutano tu wa pamoja kukutana. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunakupongeza sana, ninakupongeza sana na nafarijika sana kuona jambo hili inshallah linakuwa linafanyika frequently, mara kwa mara tunaweza kuwa tunakutana kwa ajili ya kuwa tunabadilishana mawazo na yale ambayo yatakuwa yamepangwa kwa ajili ya kutuita.